Rest in peace Captain Baba. Nilikuwa busy Captain RIP.
Hivi karibuni Tanzania imegubikwa na machozi, huzuni na simanzi baada ya kuondokewa na mtangazaji nguri Gardner G. Habash, mtangazaji wa Clouds, lakini top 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 katika watangazaji hapa nchini kwetu. Ni mtu ambaye ana sifa nyingi sana za matamshi mazuri ya lugha ya Kiswahili. Akiamua kuongea Kiswahili alikuwa hachanganyi na Kiingereza, hivyo amewahuzunisha wengi kuondoka. TID ni mmoja wao watu ambao wameguswa na msiba huo, na akiwa Dodoma ambako this weekend amefanya show kubwa sana, alizungumza maneno mengi ambako yalionyesha kwamba yeye naye ameguswa na msiba huo, lakini kikubwa ni kwamba anahuzunishwa na yeye kutokufika kwenye msiba wa Gardner, na ilikuwa ni kwa sababu gani? TID huyu hapa.
We are definitely the hottest boys in town.
Ndio.
Kama alivyosema marehemu Gardner. We are the harshest and the lovable boys in town. Rest in peace Captain Baba. Nilikuwa busy Captain RIP. I will celebrate you. Why? Why between my interview you're dying, Gardner? Why? Fungua mtoto mdogo.
Jiji on this weekend lilikuwa very busy kwa sababu vigogo walikuwa ndani ya jiji hili. Ukisema top in Dodoma kwa sasa unamaanisha TID.
Mzee Kigogo mwenyewe huyu.
Ndio bwana.
Top in Dodoma.
Top in Dodoma. Alafu hichi kitasa sijakizoea. Unajua? Vitasa vya Dodoma hivi. Vitasa vizito.
Vinasumbua sumbua kidogo.
Vitasa vizito. Yaani kitasa kitasa kweli.
Karibu Dodoma bro.
Asante, lakini the time is up. I need to go to the occasion. Unajua leo tuna Top in Dodoma and they're launching me tonight. I'm excited.
Okay. Tumeona ujio wako mpya ukiwa na brother Q Chief, Q Chillah.
Yes.
Kwa upande wako umekaaje?
Shika funguo hizi.
Naomba.
Q Chief. Q Chief si yuko hapa? Yuko Q Chief hapa ana perform leo. Au unasemaje Manager Ray? Sasa what is the problem? You have to ask Q Chief. He's here. I'm with Q Chief.